Nisamehe na kusihi tena, wala usikumbuke makosa yangu Bwana, yamezidi kipimo. Wewe kila kitu kwangu Bwana, usinitupe. Mafundisho yako nimepata kwenye sala yako, niwasamehe wengine nawe wanisamehe. Msamaha wako uzaliwe moyoni mwangu kweli, niwasamehe wengine sawa na neno lako.
Mpendwa, iko siri katika kusamehe. Usije fanana na yule mtumwa aliyesamehewa na bwana wake deni ya talanta 10,000 bila huruma, alipokutana na mjoli wake anayemdai dinari 100, dinari 100 tu, akamshika koo na kumtaka alipe. Na yule mjoli alipomsihi mtumwa yule asitake hata kumsikiliza. Oh, Yesu tusaidie sana.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa katika Bwana. Ninapenda kumshukuru Mungu kipekee kwa neema yake kunifikisha mahali hapa. Maana ninajua si kwa nguvu zangu wala kwa uwezo wangu, bali ni kwa neema ya Mungu. Napenda tuombe kwa ajili ya somo hili kusudi Mungu aweze kuingilia kati. Maana somo hili ni yeye mwenyewe ndiye ananiongoza, ananitumia kama chombo. Popote ulipo unayenisikiliza, Mungu akusaidie uweze kulielewa hili somo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ninasema asante Yehova, asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu mwenye upendo, Mungu ustahili heshima, utukufu na azama. Asante Bwana kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wanalisikiliza neno lako. Baba, ninaomba neema yako ikawe juu yao. Baba, ninaomba kibali chako kikawe juu yao. Naomba Roho wako Mtakatifu aliyoko mwalimu wa kweli. Bwana, ninaomba akawafundishe ile kweli yote. Baba, ninaomba ukawafunulie nini unachokisema katika neno lako. Naomba isiwe kwa mapenzi yangu bali ikawe kwa mapenzi yako. Si kama mimi nipendavyo bali ni wewe upendavyo Yehova. Baba, ninaomba neema yako. Ninaomba kibali chako kawape watu uelewa wa kujifunza na kusoma neno. Katika jina lako Bwana nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kichwa chetu cha somo ni kama unavyokiona hapa kwenye thumbnail, kinasema jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 118 mstari wa 22 mpaka 23. Biblia inasema, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nilikuwa nasoma ili neno, najaribu kulitafakari, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Neno hili wakati nalitafakari, nalisoma, kweli lilikuwa ni ajabu machoni pangu. Nililitafakari sana huko nikimsihi Roho wa Mungu anifundishe. Wakati natafakari nilikuwa najiuliza nini maana ya waashi. Waashi ni nini? Nikisoma katika Biblia nikajaribu kutafuta, kupeleleza kwenye Biblia yangu nini maana ya waashi. Nikaja kugundua ya kwamba waashi maanake ni wajenzi. Kipindi cha zamani Wakati wanajenga wale mafundi walikuwa wanajenga, walikuwa wanaitwa waashi. Na zamani nyumba zao zilikuwa zinajengwa kwa mawe. Kulikuwa hamna tofali, kulikuwa hamna nini. Walikuwa wanatafuta mawe, wanajenga zile nyumba. Na nyumba wanavyozijenga wanaanzia kwenye msingi. Na katika misingi wanaangalia nyumba inakuwaje. Kuna jiwe moja linaitwa jiwe kuu la pembeni. Ni lile jiwe ambalo lina shepu nyumba iweje, nyumba iweje. Lile jiwe linakuwa lina shepu engo ya kona ya nyumba, ambao wanaanzaga kulijengea lile kwanza, maana ukikosea nyumba haiwezi kuwa na shepu, pia nyumba ni rahisi sana kuanguka. Sasa katika kipindi kile kuna mawe, sio mawe yalikuwa yanajengea nyumba, sio kila jiwe lilikuwa linajengea nyumba. Mawe walikuwa wanafanya wale wajenzi ambao ni waashi, walikuwa wanatafuta mawe, wanayachagua, wanasema ya mawe hayafai kwa kujengea, haya yanafaa, wanachagua chagua yale mawe. Wakati wanachagua wanaweka mawe yale mazuri mazuri ambao wanaona haya ni strong, yanaweza yakasimamisha hii nyumba na ikasimama. Sasa Biblia katika hichi kitabu kinasema jiwe ambalo wamelikataa waashi, wamelikataa mafundi, wamesema hapana, ili jiwe hatulitaki. Biblia inatuambia jiwe lile limekuwa jiwe kuu la pembeni, ambalo sasa ndo lililoimarisha ile nyumba. Alafu linamalizia kwa kusema neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Najua neno hili pia ninavyolifundisha, najua ili neno limetoka kwa Bwana, si kwangu, bali Bwana ndiye aliyenituma nikufundishe. Ndio maana uko hapa unanisikiliza. Sikiliza nikwambie, haupo kwa bahati mbaya. Neno hili ni ajabu machoni pako pia. Utashangaa kivipi lile jiwe ambalo mafundi wamelikataa, mafundi wale wanaojenga, unakutana na mainjinia, watu wamesoma. Kwa kizazi cha sasa hivi naweza nikasema ni kama mainjinia, makontrakta, au yani wote wamesoma, wamebobea, wanajua ni mawe yapi kulingana na elimu ya miamba, wanajua ya mawe ni strong, haya yanaweza kujenga. Lakini kuna jiwe moja tu walilidharau, wakasema hili jiwe hapana, hatulitaki, hili jiwe hatuwezi kulijengea kwa sababu ni dhaifu, ni jiwe ambalo halina nguvu, litaangusha nyumba. Biblia inasema lile jiwe linakuwa jiwe kuu la pembeni. Sikiliza nikwambie mtumishi wa Mungu, jiwe lililokuwa linazungumziwa hapa, nilikuwa najaribu kutafakari ni jiwe la namna gani, ni jiwe la namna gani. Wakati natafakari nikiwa mwenyewe natafakari sana, nikaa najaribu kuunganisha masomo mbalimbali, kuunganisha vitabu mbalimbali, nipate kujua nini maana ya jiwe, jiwe lile ni nani. Wakati nasoma Biblia nikaja kugundua kwamba Yesu Kristo ndo alikuwa anazungumziwa hapa. Yeye ndiye alikuwa lile jiwe la pembeni. Na watu wengi walimkataa, ulimwengu ulimkataa. Au waashi ni wakina nani? Waashi ni wajenzi. Ni wajenzi, watu wanaojenga, watu wanaofanya nini, ambao ukija katika Biblia unakutana na Mafarisayo, wale watu ambao walikuwa wanajenga imani, wanajenga watu katika dini, wanajenga katika misingi. Walimkataa Yesu, wakasema huyu hawezi kutufundisha. Lakini Yesu anakuja kuonekana akiwa jiwe kuu la pembeni. Najua hujanielewa mtumishi wa Mungu. Kile kinachoonekana kidhaifu katika maisha ya wanadamu, kwa Mungu ni kitu chenye nguvu, kwa sababu Mungu alisema katika neno lake, ameyachagua mambo madhaifu, mambo manyonge, kuyaibisha yenye nguvu. Mungu anatumia kiumbe kidhaifu kukiaibisha chenye nguvu. Nielewe, sikiliza, narudia tena. Siku zote Mungu anatumia viumbe vidhaifu kuviaibisha vyenye nguvu. Mungu anatumia viumbe vinyonge, viumbe vya hali ya chini ambavyo huwezi kuvitarajia. Wale watu ambao mnawadharau katika jamii, unawaona hawawezi kufaa, unawaona hawawezi kufanya hiki, ndio Mungu anawatumia. Kuna siri nataka nikwambie. Popote ulipo, sikiliza siri hii. Wewe ni jiwe kuu la pembeni. Haijalishi katika familia yako unadharaulika kiasi gani. Najua kuna mtu hapa yupo anadharaulika katika familia yake, na jinsi ameokoka anaonekana Yeye yani anakuwa ametengwa, anaonekana akili zimeruka. Sikiliza nikwambie, akili hazijaruka. Leo Bwana amenipa ujumbe juu yako ya kwamba jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Wewe ni jiwe kuu la pembeni katika hiyo familia yako wanaokudharau. Na neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni kwetu. Najua kama wewe sio mtu wa rohoni huwezi kunielewa, maana neno hili ni ajabu machoni pako. Sikiliza. Wakati natafakari mafunuo yanavyozidi kuja, nikawa ninasikia furaha sana. Biblia yangu ikanipeleka katika kitabu cha Waefeso, Waefeso sura ya 2 na ule mstari wa 20. Neno la Mungu linasema ya kwamba mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo ndiwe jiwe kuu la pembeni. Kumbe Yesu Kristo anasema katika neno lake ambayo Mungu anatumia kinywa cha Paulo, mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo ndiyo jiwe kuu la pembeni. Tukirudi kule, Biblia inaniambia kwamba jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo tunakuja kugundua kwamba jiwe kuu la pembeni aliyekuwa anazungumziwa pale ni Yesu. Ndio inakupa confirmation ya neno. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo tukirudi huko anasema mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo ndiwe jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo kazi ya mitume na manabii, Yesu Kristo aliwaweka kujenga misingi, kujenga misingi, kujenga misingi, kujenga misingi, na yeye mwenyewe akiwa ni jiwe kuu la pembeni. Na cha kushangaza, tunavyojengwa katika misingi, msingi wowote unaanzia katika mwamba. Mwamba unakuwa ni Kristo. Kwa hiyo misingi na mafundisho yote lazima itoke katika Kristo. Kwa hiyo pamoja na Kristo kuwepo pale, lazima pia Kristo anakuwa katika pembe kuimarisha lile jengo. Kwa hiyo Yesu yupo pale unapoanzia na pale unapoenda, Yesu hajawahi kumwacha mtu. Najua tunaelewana. Sikiliza, kuna mtu ambaye hajanielewa vizuri, narudia. Yesu anasema ya kwamba ni bora mtu yule ambaye amejenga nyumba yake kuanzia msingi katika mwamba kuliko yule anaanzia msingi wake katika mchanga, ambapo ukija upepo utaiangusha ile nyumba. Lakini yule anaanzia katika mwamba, mwamba ni Kristo Yesu, huyo mtu nyumba yake itakaa salama. Katika msingi uwe ni Kristo. Msingi wa chochote unachokifanya, iwe ni Mungu, iwe ni biashara, msingi wako iwe ni Kristo. Iwe ni elimu, msingi wako uwe ni Kristo. Iwe ni mchumi, msingi wako uwe ni Kristo. Chochote unachokifanya, msingi wako uwe ni Kristo. Chochote unachokifanya kama msingi wako hujawa ni Kristo, automatically hicho kitu kitaanguka. Kitaanguka, ninakuhakikishia. Ikiwa ni huduma unafanya, hakikisha msingi wako unakuwa ni Kristo. Msingi wako unakuwa ni Kristo. Kama msingi usipokuwa ni Kristo, ndo wale unakuta huduma zao zinaanguka. Na makanisa mengi ni ya uongo, wanadanganya watu, sijui kanyaga mafuta, sijui fanya hivi. Lakini tafuta msingi ambao ni Kristo, tafuta kanisa linalofundisha kweli, linalofundisha utakatifu na namna ya kuenenda katika Kristo. Kanisa linaloonya, linaloelekeza watu kuingia ufalme wa mbingu, sio inaloelekeza watu kuelekea katika mafanikio. Mafanikio ya muda, mafanikio, mafanikio. Na wakati huo huo ni sawa, mafanikio hatukatai, lakini Biblia inasema ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na yoyote mtazidishiwa, yote ni ya ziada. Ya nini ukipewa ulimwengu mzima, pokea magari, pokea nini, alafu nafsi yako ukaipoteza, ina maana gani? Sikiliza nikwambie, pesa unazozitafuta hazina maana. Utasema wewe umechanganyikiwa mtumishi, hata huduma inahitaji fedha. Sikiliza, mbele za Mungu pesa sio mbele za Mungu tu, even ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho ambao wako rohoni wananielewa. Pesa katika ulimwengu wa roho haina maana, si kitu chenye maana, ni nafsi ya mtu. Kwa sababu gani? Ukiwa katika ulimwengu wa roho ukitazama pesa kwa jicho la rohoni, pesa ni system ambayo imetengenezwa kumfanya mtu kuwa mtumwa.
Na Biblia inasema mkiongozwa na Roho wa Mungu hampo chini ya sheria. Mungu anasema siwaiti tena watumwa. Kwa kupitia hiyo pesa watu wanatoka katika vifungo, kutoka katika, unakuta mtu ameokoka. Maana zamani kabla hujaokoka unakuwa ni mtumwa wa dhambi. Lakini kinachofanyika, unatoka katika utumwa wa dhambi unaingia katika utumwa wa madeni, pesa hiyo. Wengine wanadanganywa, sijui ingia Freemason, sijui ingia wapi, ingia kwenye hivi secret society utapata pesa. Ni sawa utapata zile pesa, lakini kama nilivyokuambia, pesa ni mfumo ambao unakufanya kuwa mtumwa. Ile pesa utaionea raha, utateseka, unapewa, yani pesa ni yako, lakini unapewa masharti. Nenda kalale makaburini, nenda kaoge kwenye barabara. Sikiliza nikwambie, pesa haina maana katika ulimwengu wa roho. Chenye thamani ni nafsi yako. Ndio maana shetani anaiwinda sana. Yupo radhi akupe chochote unachokitaka ili apate pesa yako. Sikiliza nikwambie, ukijua thamani iliyopo katika nafsi yako na roho yako, hiyo pesa itakufuata tu. Biblia inasema hivi, mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, kwa maana wao upayuka payuka uzani utasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Lakini ninyi msifanane nao. Mkiwa katika kusali, Baba yenu wa mbinguni anajua mnachokihitaji kabla ninyi hamjamuomba. Basi mkiwa katika kusali, salini hivi. Anaanza kuelezea. Tunaona ajenda direct katika mahitaji. Anaanza, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Cha kwanza kabisa anaanza kuomba, wana think about kingdom. Mambo mengine anaomba mwishoni. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, na hiyo yote mtazidishiwa. Mungu anajua unachomuomba. Mungu anajua una shida na pesa. Yeye ni babako. Anajua unahitaji kuspend, unahitaji kunini. Lakini watu wengi wameweka mioyo yao katika pesa kuliko kumtafuta Mungu. Sikiliza nikwambie, hizo pesa unazozihangaikia hazina maana. Yesu anasema, ya nini ukipewa ulimwengu mzima lakini nafsi yako ukaipoteza? Haina maana. Think kwa habari ulimwengu wa mbinguni, maana kuna maisha baada ya kifo. Dunia na vyote vinapita, mtu wa Mungu. Sikiliza nikwambie. Tuendelee na somo letu, linasema kwamba mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni. Msingi ambao Yesu alikuwa anauzungumzia wa mitume wa zamani. Tukiangalia misingi ya kina Petro, ni watu walikuwa wanaihubiri kweli, wanahubiri kweli. Sasa hivi kanisani watu hawahubiriwi kweli. Watu wanaingia kanisani wanavyojisikia. Watu hawamuogopi Mungu. Watu hawakemewi dhambi. Sikiliza nikwambie, msingi wa sasa umeenda ukiharibika. Msingi umeharibika, misingi ya kanisa. Na Yesu anasema katika Zaburi, misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Inahitajika neema. Hata we mwenye haki uliyepata neema kuijua kweli, ni jukumu lako kuihubiri Injili, watu wamjue Kristo. Neno la Mungu linaniambia katika kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 18, Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo alikuwa anamwambia Petro, anamwambia, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Huyu ni Yesu. Nikaa najiuliza kwa nini anamwambia hivyo, wewe ndiwe Petro. Nikaja kusoma katika kitabu cha Yohana 1:42, tukaja kugundua tafsiri ya Petro manake ni Kefa au jiwe. Manake ni kwamba nami nakwambia wewe ndiwe jiwe, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Sikiliza, narudia. Manake kule tunasema zamani walikuwa wanatumia mfumo wa kujenga na mawe. Kwa hiyo na Yesu anamwambia Petro, wewe ndiwe jiwe, na juu ya mwamba huu, mwamba ambaye ni Yesu, atalijenga kanisa lake na milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa nini haitalishinda? Yeye amesimama kama jiwe kuu la pembeni. Yeye ndo anayelisimamisha kanisa.
Kuna baadhi ya shuhuda ambazo nikisikiliza zinasema kwamba wachawi huwa wanatumia pembe kuingia katika nyumba. Sasa ikiwa nyumba yako imejengwa katika Kristo, wanasemaga wakifika katika pembe wanaonaga kuna watu wanne wamesimama, wamezunguka, wameshika mapanga, wanang'ara kama naniliu, wanang'ara sana. Au wanakuta ile nyumba katika pembe inawaka moto. Sikiliza nikwambie siri ya zile pembe, kwa nini zinawaka moto. Kwa sababu Yesu anasema yeye ni jiwe kuu la pembeni. Katika zile pembe zimesimamishwa na Yesu. Kwa hiyo wakiangalia wanakosa nafasi ya kuingia, wanaona ni moto unawaka katika ile nyumba. Wakitafuta njia ardhini kuibukia kule ndani, wanakutana na mwamba ambao ile nyumba imesimamishwa katika mwamba. Sikiliza nikwambie mtumishi wa Mungu ambaye uko mahali hapa, wewe jiwe waliokukataa waashi, tazama Bwana anakwenda kukufanya jiwe kuu la pembeni, na neno hili limetoka kwa Bwana. Yesu akaendelea kumwambia Petro, tazama ninakupa funguo, lolote utakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, na utakalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa. Mamlaka yanapewa Petro. Lakini kitu kimoja nilichokuwa najiuliza, anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Maanake kuwepo na kanisa hakumaanishi hakuna milango ya kuzimu. Milango ya kuzimu ipo kanisani pia. Sikiliza nikwambie, kanisani kuna milango ya kuzimu. Ndio maana Yesu anamwambia Petro, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Anajua ipo. Atalijenga kanisa lake sawa, lakini ile milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo maana yake katika kanisa kunakuwa kuna milango ya kuzimu. Unapenda nikufunulie kwa habari ya hiyo milango ya kuzimu? Nitakufunulia kwa sehemu, kwa jinsi Roho wa Mungu anavyoniongoza. Katika kanisa unakutana na vitu ambavyo vinakuwa ni malango, vitu vidogo vidogo. Ukisoma katika kitabu cha Waefeso, ukisoma Biblia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, katika ujumbe katika yale makanisa, unakuta kuna makanisa ambayo yamemrizia Jezebeli. Yale ni malango tayari ya kuzimu. Unakutana kuna kanisa ambalo limeacha upendo, tayari ni malango. Yesu anasema pendaneni ninyi kwa ninyi. Unakuta kuna malango mengi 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 yapo yanazungumziwa kule, ujumbe wa Smirna, Sardi. Kuna ambao wameshindwa kuzijua fumbo za shetani, shetani anaingia katika kanisa. Kuna kila aina ya malango Yesu anayajua, lakini alipromise kitu kimoja, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Napenda niombe kwa ajili yako wewe unayenisikiliza. Pengine umekuwa ni mtu mwenye kukata tamaa, umekuwa ni mtu mwenye kukataliwa, umekuwa ni mtu uliyetengwa na ndugu, wokovu wako hauna thamani mbele za watu, umetengwa, umekutana na vita kali. Sikiliza nikwambie, wewe ni jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Haijalishi watasema nini, no matter watasema nini, wewe ni jiwe, na juu yako Yesu atakujenga juu ya mwamba wake ambaye ni msingi, na wala milango ya kuzimu haitalishinda. Pengine unasumbuliwa na magonjwa, napenda niombe, lakini maombi haya hayatafanya kazi kwako wewe ambaye hujampa Yesu maisha yako kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa maana nyingine, wewe ambaye hujaokoka. Kama upo hapa unatamani kumpokea Yesu, fatisha sala hii sasa. Sema, Bwana, nimelisikia neno lako, nimejifunza kwa neno lako, naomba unisamehe. Ninatubu leo dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena, hata kwa kutenda. Futa jina langu kwenye vitabu vya hukumu na mauti. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Bwana, naomba unihamishe kutoka katika ufalme wa giza kanilete katika ufalme wa nuru. Nikutangazie, Mungu amekusamehe makosa yako kama umeomba kwa imani. Napenda niombe juu yako kwa habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu, kisha tuendelee na maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya mtumishi wako huyu aliyekiri sala ya toba. Baba, ninasema asante. Naomba ukampokee na kumtunza, wokovu wake ukadumu, nguvu za Roho yako Mtakatifu zikamjae, akazaliwe katika ufalme wa mbingu. Maana umesema mwenye dhambi mmoja anapoacha dhambi na kutubu, mwenye dhambi anapoacha dhambi na kutubu, inakuwa ni furaha mbinguni, ambapo amezaliwa katika Roho. Bwana, nakusihi ukamsaidie kukua katika Roho na wokovu wake ukadumu. Amen. Wewe ambaye umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, Mungu akubariki sana. Uendelee kufuatilia mafundisho ya Kristo ili uweze kukua kiroho, maana kuokoka ni stage mojawapo. Wengi wanajidanganya, wanajua kishakiri sala huwa ndo imeisha. Kuna hatua za kukua, maana umezaliwa upya katika roho, lazima uukulie wokovu. Uwe unajifunza neno la Mungu, uwe unaomba na Mungu akubariki, mtumishi wa Mungu. Sasa nipende kuomba kwa ajili yako wewe mwenye vifungo, unaokataliwa, popote ulipo, wherever you are, ukiwa katika chombo cha usafiri, ikiwa uko kazini, ofisini, ikiwa uko hospitali, ikiwa uko nyumbani, ikiwa uko popote, ikiwa hata upo njiani unatembea, unasikiliza maombi haya, ulikuwa unafuatilia kipindi hichi tangu mwanzo, neema ya Mungu ipo, Mungu amekusudia. Ngoja niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ninasema asante mfalme amani, asante Jehova Yire, asante Jehova Nisi, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza. Asante Bwana kwa ajili ya watu wako hawa. Bwana, ninawasogeza mikononi mwako. Bwana, ninaomba ukawatunze, ukawafunike kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo. Hizo roho za magonjwa Bwana zikawaachie kwa jina la Yesu Kristo, zikawaachie kwa jina la Yesu Kristo, zikawaachie kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya kibali iliyokosekana, adui aliiba kibali, ninarejesha kwa damu ya Yesu. Ninatamka rejesha kwa damu ya Yesu. Ninatamka rejesha in the name of the Lord Jesus Christ. Asante Roho wa Mungu kwa kuwa unanisikia. Baba, ninawaweka wakfu watoto wako hawa, ninawasogeza mbele zako mfalme amani. Mbingu zako zikawahudumie Bwana, ukawafurikie na Roho yako Mtakatifu, ukawahudumie popote walipo. Yule aliyevunjika moyo Bwana ukamgange katika jina la Yesu Kristo. Bwana, maana wewe ni tabibu, gusa vidonda vyao, gusa magonjwa yao yakapone Bwana.